Siku za nyuma kidogo kulikuwa kuna ukaribu uliopo kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Paula na Kajala, lakini tangu ile issue itokee mwaka 2021 na Hamisa Mobetto akaonekana kama ni bad influence kwa Paula, basi moja kwa moja urafiki wao ukakata kabisa, na hadi sasa hivi hatujaona ukaribu uliopo kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Paula. Hivyo wawili hawa tunaweza tukasema kwamba sasa hivi wamekuwa maadui, na ambaye zaidi Hamisa Mobetto ameamua kuhamia moja kwa moja kwa Fayma na kumsupport Fayma, na Paula amebaki peke yake. Sasa hivi Paula amekuwa ni mtu ambaye haeleweki, ni mtu ambaye kiukweli ukitazama kwa makini kabisa vitu ambavyo anaviposti ni mtu ambaye ana stress kweli kweli, kwa sababu kwanza kabisa alitarajia kutoka kwake Uturuki na kuja Tanzania ataenjoy kweli kweli na mpenzi wake ambaye ni Rayvanny, lakini kwa bahati mbaya sana Rayvanny ndo hivyo yuko bize na hampatii muda kabisa, hadi watu tunahisi kwamba huenda sasa hivi Rayvanny pamoja na Paula wameachana kabisa. Hivyo ukitazama posti mbalimbali ambazo Paula anaziposti sasa hivi, video mbalimbali, utaona kabisa ni mtu ambaye ana mawazo sana, na marafiki ndo hivyo amepoteza. Mara ya zamani alikuwa ana marafiki wengi wakina Hamisa na nini, lakini sasa hivi marafiki zake wengi sana wamepotea na mpenzi pia amepoteza. Sasa kuna jambo ambalo Hamisa anazidi kulifanya na linaonyesha kabisa kwamba sasa hivi anamgeuka kabisa Paula na kuhamia moja kwa moja kwa mwanadada Fayma. Fayma na Hamisa sasa hivi wamekuwa ni marafiki sana, lakini watu wanahisi kwamba urafiki wa Fayma na Hamisa, Hamisa anafanya hivi vyote ili aweze tu kumuumiza Paula. Kuna posti mbalimbali sasa hivi ambazo Fayma anaziposti, pale chini utakutana na comment ya Hamisa Mobetto akiandika hivi, akiandika hivi. Hii yote anafanya kumuumiza Paula kwa sababu huenda na yeye aliumizwa sana kipindi kile ambacho alisingiziwa kwamba yeye ndio chanzo cha kumharibu mwanadada Paula. Hivyo watu wanasema Hamisa anafanya haya yote sasa hivi ili tu kumuumiza Paula, na anafanya makusudi kudhihirisha kwamba sasa hivi Fayma amerudiana na Rayvanny, kwa sababu kuna hii post ambayo jana aliposti na akamwandikia Fayma kwamba, yani Hamisa alizania kwamba Fayma yuko Ethiopia pamoja na Rayvanny. Hivyo haya yote Hamisa anayafanya kuhakikisha kwamba Paula anayaona na Paula anaumia kusikia kwamba Rayvanny pamoja na Fayma wamerudiana, na chanzo cha information zote zinatoka kwa Hamisa Mobetto. Basi watu wanahisi kwamba Hamisa ana kusudi lake la kufanya Paula aweze kuumia zaidi kusikia kwamba Fayma pamoja na Rayvanny wamerudiana, na kuna comments mbalimbali ambazo Hamisa amekuwa akiandika kwa Fayma kama utani tu kwamba Rayvanny na yeye wapo vizuri, yani Rayvanny na Fayma wako vizuri kabisa. Sasa unahisi kweli vitu vyote hivi ambavyo Hamisa anavifanya sasa hivi ni lengo la kumkomoa Paula, au unahisi kuna nini? Kwa sababu hatujaona wala hatujasikia ukaribu wowote uliopo kati ya Paula pamoja na Hamisa tangu ile issue iweze kutokea mwaka jana 2021 mwanzoni kabisa mpaka sasa hivi wako mbali mbali. Na chanzo cha ugomvi wao inasemekana ni mama yao, ni Kajala. Kajala ambaye ni mama wa Paula ndiye chanzo cha ugomvi wa Hamisa Mobetto pamoja na Paula. Hapo chini niandikie comment yako, nahisi kweli Hamisa anafanya haya kusudi tu amuumize Paula, au nahisi anafanya hivi ni kwa sababu tu ya urafiki wake uliokuwepo sasa hivi kati yake yeye pamoja na Fayma? Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, utabofya hilo neno, na pembeni kuna alama kengele, utabofya pia ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.